Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha na bashasha kuwa naye shekh wetu, shekh ambaye tumekuwa naye katika vipindi vilivyopita, si mwingine ni Sheikh Juma Shughuli ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na masuala ya dini. Na katika swala letu la leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la tauba, na tukielekea kwake atatuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Shukran.
Je, uko nyumbani? Ni muda sana tumepezana.
Kabisa na karibia ni nyumbani tunahisi.
Alhamdulillah kabisa.
Tukikosekana kwa muda kuna wakati na tunapatikana.
Utapatikana. Naam, alhamdulillah. Naam.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wallanu daimu ala a'daihim ila qiyami yaumiddin. Kwa wale wanaotutazama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mada tulionayo, kabla tuingie katika mada ambayo tuko nayo,
Naam.
tunakaribia ama tuko katika masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Safar, ambao ni mwezi bado tunahesabu ni mwezi katika ile miezi ya huzuni, kwa sababu tumetoka Muharram tumeingia Safar, na watu wa nyumba tukufu bado wako kwenye hali za dhiki kihistoria, wamechukuliwa mateka na mpaka 40 ndio kumbukumbu ya kukumbukwa watukufu hawa kurudi katika ardhi ya Karbala, na baada ya hapo kurudi katika mji wa babu yao, mji wa Madina.
Sawa. Naam. Ndiyo. Mm. Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni masiku ambayo bado ni masiku ya huzuni kwa wale wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Tunawaambia wote wanaowapenda watu hawa watukufu kwamba Allamallahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Husain alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ama kuhusiana na mada tulionayo, mada ya tauba ni mada pana.
Mm. Ndiyo.
Ni kubwa kwa sababu ina mambo mengi ambayo yanaweza kuangaziwa ndani yake, ambayo tauba yenyewe ni nini.
Mm.
Kuna wakati tunataka tujue masharti ya kukubaliwa kwa tauba, na je, tauba imewekewa kila mtu ama kuna watu maalum wamewekewa?
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Haya ni mambo ambayo yanaweza kuangaliwa wakati tukizungumzia tauba.
Ndiyo.
Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana aya kadhaa ambazo amezungumzia tauba, na akazungumzia kwamba yeye anasamehe madhambi yote.
Mm. Ndiyo.
Akazungumzia katika aya nyingine kwamba watu wasikate tamaa na rahma ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Na kuna aya nyingi akizungumzia pia kwamba yeye anawapenda wenye kufanya nini? Wenye kutubia, Mwenyezi Mungu anawapenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa jumla tukiangalia tutakuta kwamba swala la tauba ni swala ambalo Qur'an imelieleza kwa urefu, na riwayati kutoka kwa Mtume, hadithi za Mtume na riwayati kutoka kwa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, utapata pia zimekuja zimeeleza sana kuhusiana na tauba na umuhimu wa tauba na nafasi yake.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kabla tuingie katika kuieleza tauba kiundani, nataka tujue kwanza kwa nini ikawekwa tauba, na je, tauba imewekwa kwa kina nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu katika viumbe vilivyoko ulimwenguni viko viumbe aina nyingi, wako wanyama, wako malaika pia ni viumbe, na tuko sisi binadamu.
Mm. Ndiyo. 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 Mm.
Je, tauba imewekewa wanyama? Utakuta jawabu ni kwamba tauba si ya wanyama.
Naam.
Je, tauba imeachiwa malaika?
Mm.
Utakuta pia sio ya malaika.
Malaika.
Tauba ni haswa kwa binadamu, na ndio maana moja ya riwayati imeeleza kwamba kila binadamu ni mwenye kukosea.
Binadamu.
Hii ni hadithi ya Mtume, lakini akaeleza wa khairul khata'in, mbora wale wenye kukosea ni wale wenye kufanya nini?
Mm.
Kutubia.
Naam.
Yani yule mwenye kukosea alafu akatubia, huyu ni mwenye kukosea bora, kwa sababu yeye alikosea na akajua kosa lake, akarudi kufanya nini?
Mm.
Kutubu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutubia. Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kwa hiyo tauba ni maalum kwa ajili ya nani?
Ya binadamu.
Ya binadamu. Kwa nini binadamu? Kuna riwaya ningependa nisome kwa wafuatiliaji.
Naam.
Al-Imam Jafar Sadiq aliulizwa kwamba ni nani bora kati ya binadamu na malaika. Hili ni swali kwamba binadamu na malaika nani bora?
Na malaika bora.
Katika kujibu swali hili Al-Imam Jafar Sadiq alijibu kutoka kwa Ali Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, yeye ameichukua kutoka huko.
Naam.
Anasema inna Allah azza wa jalla rakaba fil malaika aqlan bila shahwa, Mwenyezi Mungu alipomuumba malaika alimpa akili bila nini? Bila ya matamanio.
Mm.
Kwa hiyo maumbile ya malaika, yeye ana akili peke yake, hana matamanio.
Mm. Matamanio.
Na akili peke yake ni kumaanisha hapa ndio utakuja ukute kwamba wanaposema kwamba malaika hakosei, ni kwa sababu kitu cha kumfanya yeye akosee hana, kwa sababu ana akili peke yake, na akili siku zote ndio inayomwelekeza nani?
Mm. Mm. Naam. Mm.
Mtu.
Ndiyo.
Hata binadamu akili yake ikiwa vizuri huwa hakosei, kwa sababu kinachomfanya akosee ni wakati akili yake anapoipa likizo.
Mm. Kweli. Ndiyo.
Akishaipa likizo kidogo, anakuta kwamba vitu vingine vinakuja sasa, anaanza kufanya vitu ambavyo ye mwenyewe baadaye na akili yake akikaa ataona kabisa kwamba pale mimi sikufanya vizuri.
Inakuwa hafikirii vizuri zaidi. Ndiyo. Mm. Anaona kabisa kuna mahali nimekosea. Naam. Mm.
Lakini wakati labda akifanya kitu kile kwa sababu ya hali alizokuwa nazo, inawezekana zikamfanya akili yake haikufanya kazi.
Mm.
Kwa mfano wakati wa hasira, mtu akiwa na hasira kidogo akili huwa inafinikwa.
Naam. Mm, kweli. Akili yake huwa haifanyi vizuri. Ndiyo.
Sasa ikishafinikwa inakuwa tu ni ile nguvu yake ya pili sasa, ambao wataalamu wa ilmu ya akhlaq wanaita ni upande wa unyama ndio unafanya kazi, kwa sababu upande wake wa akili
Mm. Mm. Umeshatoweka, yani haupo hapo.
umetoweka. Kwa hiyo upande mmoja.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo malaika yeye amepewa akili bila ya matamanio, na akasema warakaba fil bahaim shahwa bila aql, wanyama wao wamepewa matamanio tu bila nini?
Mm. Mm. Bila akili.
Bila akili.
Naam.
Hawa ni wanyama kina mbuzi, ng'ombe na wengineo.
Mm. Ndiyo.
Hawa wana shahawa, matamanio peke yake. Wanakula, wanafanya baadhi ya mambo ambayo sisi binadamu tunayafanya kwa sababu sote tuna matamanio.
Mm. Tunafanya matamanio.
Lakini wao hawana upande wa akili, na ndio maana hakuna mahakama ya wanyama.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mnyama akikosea atatafutwa anayemmiliki ambaye ni binadamu.
Mm. Mm. Naam.
Tambua ambao umeacha ng'ombe wako ameingia shambani kwangu, wewe umefanya nini? Kwa sababu mwenye akili ni wewe.
Naam. Mm.
Binadamu ndio alikuwa anafaa control nani?
Ule mnyama.
Mnyama, kwa sababu mnyama hana akili.
Ndiyo.
Na kwa sababu hiyo mlango wa tauba hauko kwa wanyama, kwa sababu wao hawana hukumu yoyote.
Naam. Mm. Naam.
Na vile vile kwa malaika, kwa sababu malaika wao wana akili peke yake. Sasa inakuja nafasi ya tatu ambaye tunamzungumzia ni nani?
Mm.
Binadamu.
Binadamu.
Imam Jafar Sadiq akizungumzia kutoka kwa Imam Ali Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anasema warakaba fi bani Adam kilatayhima au kiltayhima, kwa binadamu Mwenyezi Mungu aliweka vitu vyote vingapi? Viwili.
Naam.
Kwa hiyo binadamu alifanya nini?
Aliyepewa akili na matamanio.
Alipewa akili na akapewa matamanio.
Naam.
Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anakuja anasema wahadainahu najdain, tukamwelekeza njia ngapi?
Najideni.
Mbili.
Mbili.
Kwa sababu baada ya kwamba ashampa akili na akampa matamanio, alimwekea akili kwa maana kwamba akili ndio ifanye nini?
Kazi.
Imwelekeze.
Naam.
Yeye mwenyewe ndio anachukua uamuzi atakachokifanya.
Mm.
Na ndio nafasi ya Mwenyezi Mungu kuja kuadhibu watu baadaye. Kwa sababu kama angekuwa amelazimisha, asingempa akili, angempa shahwa peke yake, ingekuwa ana haki ya baadaye kuja kusema kwa nini ulifanya hili, kwa nini ulifanya hili, kama vile wanyama ambavyo hawatahesabiwa.
Mm. Mm. Kweli. Ndiyo. Mm. So inampa ile kwamba ikitokea hivi najua huyu nitampa hukumu gani na huyu nitampa hukumu gani.
Ndio.
Naam.
Na ndio maana hawana hisabu wanyama, lakini binadamu alipewa kitu ambacho kitamuelekeza.
Mm. Naam.
Aliwekewa taa ambayo yuko nayo wakati wote, ambao ni akili yake.
Kweli. Ndiyo.
Lakini wakati ule ule akapewa na upande wa pili ambao ni wa matamanio, kwa maana kwamba akili yake icontrol matamanio yake.
Matamanio. Mm.
Na Mwenyezi Mungu akaweka njia ya kutekeleza matamanio kwa njia ambayo
Mm.
Uislamu unataka, kwa njia sahihi ambayo inatakikana.
Mm. Ndiyo. Naam.
Kwa sababu sasa tukija tukizungumzia madhambi ambayo tutazungumzia baada ya kueleza ile, ni wakati mtu akitoka katika mwelekeo uliowekwa na nani?
Ndiyo. Naam.
Na Mwenyezi Mungu. Kitu kile kile lao atakifanya kwa mwelekeo unaotakikana itakuwa ni halali, lakini asipokifanya kwa mwelekeo kitakuwa ni haramu na itahesabika ni dhambi.
Mm. Ndiyo. Kweli.
Kwa mfano machungwa, una pesa ukitoa, ukichukua ni halali.
Mm. Kweli.
Ukichukua bila kulipia na mwenyewe hakuoni, inakuwa hesabu yake ni tofauti.
Ni haramu. Mm. Mm.
Kitu ni kile kile, na vitu vingi ambavyo sisi tunavitekeleza.
Ndiyo. Naam.
Riwaya hii inamalizia na kusema kwamba akili itakaposhinda matamanio, akili ya binadamu itakaposhinda matamanio yake, yeye ni bora kuliko nani? Kuliko malaika.
Mm.
Binadamu atakuwa ni bora kuliko malaika.
Malaika.
Kwa sababu gani tuseme hivi? Kwa sababu malaika hana mtihani huu, hana mtihani wa matamanio.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo binadamu ambaye ana mtihani huu na akaweza kuuvuka, atakuwa yeye ni bora kuliko malaika.
Malaika.
Lakini anasema wakati matamanio yake yakishinda nini? Akili, basi binadamu anakuwa ni shar kuliko mnyama.
Mm.
Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba kuna wakati binadamu anakuwa mwovu zaidi kuliko mnyama.
Mnyama.
Anaeleza binadamu anakuwa kama mnyama, bali inafika wakati anakuwa zaidi ya mnyama.
Zaidi yake. Naam.
Ndio hii inaposemekana wakati ikiwa akili, matamanio yameshinda akili. Kwa hiyo kwa huu mpambananisho uliopo wa kutengenezwa binadamu, hapa ndio tutaelewa sasa tauba ni ya nani. Tauba si ya mnyama, kwa sababu mnyama hakupewa akili.
Mm.
Malaika alipewa akili peke yake. Kwa hiyo ambaye ana haki ya kuhojiwa ni binadamu ambaye yeye alipewa vitu vingapi?
Mm.
Viwili.
Alikuwa vitu viwili na akili,
Alipewa matamanio na akapewa na akili, kwa maana kwamba akili yake ndio imuelekeze kukontroli matamanio yake, na matamanio Mwenyezi Mungu akaweka njia namna gani yatatekelezwa kwa vile Uislamu unavyotaka.
matamanio yake unavyosema. Naam.
Kwa tukifikia hapa ndo tunaelewa sasa kwamba mwenye nafasi ya kufanya madhambi ni binadamu.
Mm.
Mwenye nafasi ya kukosea ni nani?
Ndiyo. Ni binadamu.
Ni binadamu. Kwa sababu malaika hakosei, kwa sababu ya namna walivyoumbwa, na mnyama tumemweka kwanza kwa sababu hana akili. Kwa hiyo huwezi pia kusema amekosea, kwa sababu ungempa akili ulikuwa una haki ya kusema yeye amefanya nini, amekosea, kwa sababu ana akili ambayo anaweza tekeleza kitu kwa njia inayofaa.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo yeye anatumia ghariza yake, anamwambia kula na kula, na hataki kujua, bora shamba lipo na anaona pana njia atapita ale.
Ndiyo. Bora ehe, naam.
Kwa hiyo yeye pia hayuko katika hesabu kulingana na namna alivyoumbwa, lakini binadamu yeye ana hesabu.
Mm. Naam.
Sasa kwa sababu ya maumbile haya ndiyo binadamu anakosea wakati akili yake ikiwa imeshindwa nguvu na matamanio.
Matamanio.
Na ndio hapa sheria ikawekwa, Mwenyezi Mungu akaweka sheria ambayo sheria hii imemwelekea binadamu ya kwamba fanya hiki, usifanye hiki, ingia hapa, usiingie hapa.
Mm. Mm.
Akawekewa swala, akawekewa saumu,
Akaambiwa hichi kuna halali na haramu.
na haramu, akawekewa aoe, lakini akawekewa na masharti kwamba ukitaka kuoa iwe halali, kuna njia zake ni hizi.
Naam. Mhm. Ndiyo. Naam.
Kawekewa vyakula, akaambiwa vyakula vizuri ni halali, lakini kwa njia yake.
Takula. Naam. Naam.
Vya haramu vikawekwa, akaambiwa haya, nguruwe usile ni haramu, na hiki na hiki.
Mm.
Kwa binadamu akawekewa hivi vitu vyote. Kwa hiyo atakapovihalifu vitu hivi, ndio hapa sasa tunamhesabu kwamba yeye ni nani? Ni mwenye kukosea, na anamkosea nani?
Ndiyo. Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka sheria na maelekezo ya kidini.
Ndiyo.
Kwa hiyo binadamu anakosea na makosa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wakati anapokosewa Mwenyezi Mungu ni makosa ambayo sasa tunahesabu hesabu za kimungu na baadaye sasa hesabu za kiakhera itakuwaje?
Mm.
Japokuwa kila dhambi liko na athari yake hapa hapa wapi?
Hapa duniani.
Hapa duniani.
Naam.
Kwa hiyo binadamu kila kosa analolifanya, kila dhambi analolifanya lina athari katika mwili wake, ina athari katika roho yake, ina athari katika nafsi yake kama ulivyoitamka, ina athari katika watu wanaomzunguka.
Mm. Mm. Nafsi. Naam.
Kuna baadhi ya makosa yanaathiri jamii alionayo, inaathiri familia.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Sasa haya makosa yanayofanyika na anapokosewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hapa sasa unakuja mlango wa nini?
Wa tauba.
Wa tauba. Namna gani huyu mtu atafanya nini?
Atatubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Atarudi awe sawa katika mwelekeo unaotakikana.
Ndiyo.
Ni tusome riwaya moja inayozungumzia hali ya ya binadamu.
Mm.
Riwaya hii inatoka kwa Imam Muhammad al-Bakir, anazungumzia kuhusiana na dhambi na binadamu na masala ya madhambi yalivyo. Anasema ma min abdin illa wa fi qalbihi nukta baydha, hakuna binadamu isipokuwa katika moyo wake kuna kitone cheupe, kitone cheupe katika moyo wake.
Mm. Mm. Cheupe.
Fa idha adhnaba dhanban, wakati akifanya dhambi, akifanya kosa, kharaja fi nukta nukta sauda, katika kile ile kitone cheupe panatoka hapo kitone cheusi.
Mm. Mm. Cheusi.
Hiyo ni athari ya dhambi alilolifanya.
Mm. Mm.
Fa intaba, baada ya kutoka hiki kitone cheusi, akitubia, dhahaba dhalika sawat, ule weusi unafanya nini?
Mm. Mm.
Unaondoka.
Mm.
Akifanya nini?
Akitubia.
Akitubia. Yani wakati akishafanya dhambi, akitubia, kile kitone kinaondoka.
Mm. Kinaondoka.
Wa intamada fi dhunub, akiendelea kufanya madhambi asijali, yani anafanya kosa asitubie, aendelee kufanya yale madhambi, anasema zada dhalika sawad, kile kitone cheusi kinafanya nini?
Mm. Makusudi pia na mm. Kinazidi
Kinazidi, hata yughatti albayad, mpaka kifinike ule kile weupe uliopo.
weupe wote. Mm.
Fa idha taghatta albayad, ule weupe ukifinikwa na weusi, lam yarji sahibu ila khairin abada, mtu huyu hatarudi kwenye jambo la khairi milele.
Mm. Maana itakuwa ishaharibika kabisa.
Wakati ile ninio yake, nuru yake imefinikwa.
Mm. Imepotea kabisa.
Wa huwa qaulullahi azza wa jal, na hii ndio kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh, hakika ni ufahamu mzuri, maana tunajua kwamba sisi tunafaa kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya tauba.
Yeah.
Sisi ni binadamu na sio wakamilifu, tunakosea, lakini ni vizuri pia kufahamu zaidi kuhusiana na jambo hili la tauba, ndio mtu ajue kwamba mimi ninapomkosea Mwenyezi Mungu ni kitu gani huwa naikiharibu.
Kabisa.
Insha Allah katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi. Shukran Sheikh. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Juma Shughuli umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na yale aliyoyaangazia, na kwa kweli wanakuambia kwamba kurudi kwa Mwenyezi Mungu ndio jambo sahihi. Binadamu wanakosea, lakini mwisho wa siku ukumbuke kwamba muumba wako utakuwa uko na mtihani mkubwa sana usipofanya tauba kwake. Na mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh wetu ameweza kuangazia masuala mengi na mengi zaidi, na katika awamu ya pili tutafahamu mengine ambayo inapatikana ndani ya Tawba, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam Sheikh, karibu tena.
Naam. Kabla tuondoke, tulijaribu kugusia baadhi ya riwaya inayozungumzia nafasi ya madhambi vipi yanaathiri.
Ndiyo. Mm. Mm.
Nukta inayozungumziwa kitone cheupe ni wakati moyo ukiwa ni msafi, roho ya binadamu ikiwa iko sawa na ikawa mafungamano yake na Mwenyezi Mungu yako salama kwa vitendo anavyovifanya.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Mara nyingi sisi tunapotaka kuwa karibu na Mungu huwa tunafikiria tu kufanya mazuri, kuomba dua.
Mm.
Kuna mmoja alikuwa ananiuliza kuna dua gani ni dua niombe ili nionane na imamu au maimamu wanitembelee.
Ndiyo. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikawa namueleza kwamba sisi sana dua namna dua zina umuhimu wake na Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'an nafasi ya dua.
Mm. Mm. Naam.
Lakini dua inahitajia pia mtu awe ako vizuri, roho yake iwe iko salama, iko safi.
Mm. Safi. Naam.
Akiwa katika hali hii, athari ya dua inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu moja ya athari ya madhambi ni nini?
Mm.
Ni kuna madhambi ambayo yanazuia dua kwenda juu.
Mm.
Katika dua Kumail ya mwanzo mwanzo kabisa, Allahumma ighfir li adh-dhunub allati, kuna madhambi mengi ambayo Amirul Mu'minin ameyataja.
Mm. Mm.
Moja ya madhambi ni madhambi ambayo yanazuia dua kufanya nini?
Kufika.
Kuenda kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa inawezekana wewe ukaomba dua sana, na sisi nadhani pale tuweza pata jibu ya kwa nini Baadhi ya dua zetu tunalalamika hazijibiwi.
Mm. Mm.
Kuna sababu nyingi maulama wakija kueleza, inawezekana zingine umehifadhiwa utajibiwa baadaye na nini na nini.
Naam. Mm.
Lakini moja ya sababu inawezekana tuna madhambi ambayo yanatufanya sisi dua zetu zisifanye nini?
Usipokelewe.
Zisiende, zisipokelewe mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo cha kufanya ni nini?
Mm.
Ni kuhakikisha kwamba yale madhambi tumeachana nayo, tumerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametusamehe na tumeahidi kwamba hatutarudia madhambi yale.
Mm. Mm. Hatutarudia tena. Naam.
Baada ya hapo sasa ndio wakati ukimwomba Mwenyezi Mungu, bila shaka dua itakuwa ni yenye kujibiwa na ni yenye kwenda.
Mm.
Kwa hiyo madhambi yana athari katika maisha, katika moyo wa binadamu, na kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungua sasa mlango wa tauba na nafasi ya binadamu kwamba wewe sasa kwa hali yoyote utakayokuwa nayo, tunajua wewe umepata mtihani, tulikupa nafasi ukawa na shahawa kwa mfano, ukashindwa control shahawa yako, ukawa muovu, lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu amefungua mlango kwamba unaweza ukafanya nini?
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Ukarudi.
Ukarudi kwake kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa masharti yaliyowekwa.
Ndiyo. Msamaha. Naam. Ndiyo.
Hii ni muhimu.
Mm.
Unajua kuna watu mara nyingi wanafikiria tauba ni kusema astaghfirullah astaghfirullah na tasbihi peke yake, lakini akitoka hapo anarudi pale pale tena.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Anarudi pale pale. Naam.
Kwa hiyo akisema astaghfirullah mara 70 sijui mara ngapi, anaona Mwenyezi Mungu atasamehe.
Mm. Ndiyo.
Lakini kuna masharti mengi ambayo yapo, na kuna baadhi ya madhambi na makosa tuliyoyafanya hayataki tu utubu kwa Mwenyezi Mungu, yanataka pia kuna baadhi ya vitu vitangulie.
Mm. Mm. Mm.
Kama ulichukua haki ya mtu, kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, natakana kwanza haki ya wenyewe ufanye nini?
Ndiyo.
Uirudishe.
Ndiyo.
Ukienda ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na haki ya mtu bado uko nayo, ni kama hakuna lolote unalofanya, kwa sababu kwanza haujarudisha haki ya mwenyewe.
Hakuna mahali itafika. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo hata kwenye tauba kuna mambo mengi kulingana na makosa uliyofanya.
Mm.
Ni haki ya nani uliyodhulumu? Kuna wakati ni haki ya baina yako na Mungu, kuna haki baina yako na binadamu mwenzako, kuna wakati pia unadhulumu nafsi yako mwenyewe.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Haya ni aina ya mafungamano tulionayo sisi. Kwa hiyo makosa yote yanayotokea katika nafasi hizi yanatakikana mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kufanya tauba ili kusafisha ile uchafu alionao na kile kitone cheusi tulichokizungumzia angalau kitoke.
Ndiyo. Kitoke. Mm.
Wakati ikifinika kabisa, kuna nyoyo ambazo zinasemekana nyoyo hizi zimepigwa muhuri. Ile aya tuliyoitanguliza ni ile moyo ambao umefanya maasi mpaka umefika sehemu umepigwa muhuri kwamba huu sasa, huu moyo huu maasi ndio kazi yake, hakuna kurudi nyuma.
Mm. Mm. Mengi. Ndiyo.
Na hii inatokea wakati mtu akiendekeza madhambi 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 mpaka ile kuna munabihi anakuwa nayo binadamu yoyote. Kuna kitu kinamgusa mtu kwamba hapo ulipofanya umekosea, kitu ulichokifanya ni kibaya.
Mm.
Sasa huyu watu huenda, kuna alimu mmoja anamuita polisi wa nafsi, kwamba huyu anakuwepo kila kufanya kosa anakushtua kwamba ili uliofanya nini ni kosa.
Mm. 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 Kosa.
Sasa ukiwa wewe unaangalia hili utarudi nyuma, utarudi kwa Mwenyezi Mungu uombe msamaha kwa sababu amekwambia ni kosa.
Ndiyo. Mm.
Lakini kuna watu wa hawamjali huyu, wanamwacha.
Mm.
Kwa hiyo kila akimwambia nkosa anaendelea anaendelea mpaka mwisho huyu anamuua.
Mm. Mm. Mm.
Anakuwa katika nafsi yake chochote atakachokifanya, kile kitu cha kumshtua kwamba ili uliofanya kosa hakifanyi kazi, kwa sababu yeye alikiweka kando.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kama kina Yazidi sasa, kina Muawiya walifikia wakati ya kwamba huyu polisi aliyoko katika nafsi yake ambaye mara kwa mara anashtua binadamu kwamba ulichokifanya si sahihi, yeye alimkalia na akamuua kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akawa yeye chochote anachokifanya anaona ni sawa.
Sawa tu. Ndiyo.
Unamuua mjukuu wa Mtume, kwako iko sawa kwake, na anafanya lolote lile na anafurahia kwa yale makosa aliyoyafanya.
Ni sawa. Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo hii inaitwa ndio ile kupigwa muhuri, ambao ndio ile kitone cheusi kimefinika kabisa kile kitone.
Muhuri. Mm.
Sasa harudi kwenye khairi tena, huyo ameenda kwenye shari.
Mm. Nabakia ndo ameshaenda kabisa huyo. Ndiyo.
Sasa sisi kabla watu wafikia hapo, wanapotakikana sasa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe, au mtu aliyekosea asamehewe yale mambo aliyoyafanya.
Mm.
Na kikawaida inatakikana kufanyika haraka. Kosa ukilifanya, inatakikana kwa haraka ufanye nini? Urudi Uombe msamaha. Hata kwa maisha yetu ya sisi binadamu, unapokaa ukaliacha na yule ulimkosea na yeye akawepo, anakuangalia anakuona ulimdharau, yani ulimkosea alafu haukushughulika.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukikosea tena inahesabika ni ngapi? Ya pili, ya tatu, hivyo inakuwa paka inakuwa ni madhambi sasa, ni mengi, makosa ni mengi, mpaka ukirudi kumwomba mtu msamaha kwambia wewe ulishazoea, yani kufanya makosa kwako ni kawaida na haujali.
Ni kawaida.
Lakini wakati mtu akiwa anakosea na akarudi kuomba msamaha, hata ukikosea mara nyingi, inatakikana wakati kila ukikosea unarudi, unayemkosea pia anajua kwamba huyu ana nafasi ya kufanya ya kuomba msamaha kila wakati.
Ya kurudi, ndiyo.
Sio ile ya mchezo, unajua kuna wakati ni mchezo, lakini kuna mtu wakati fulani nguvu ya pili iko juu zaidi kuliko ya akili yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo anateleza mara kwa mara. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, wenye kutubia anawapenda.
Mutatahirin.
Kuna taib na tawab. Kwa Kiarabu ni tauba yote, lakini hii moja ni yule mwenye kusisitiza anaomba tauba sana, au mmoja ni yule mwenye kutubia.
Naam.
Kwa hiyo hapa tukizungumzia sasa tauba ni nini? Tauba ni kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kilugha wamekuja wameeleza kwamba tauba maana yake arrujuu, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fulani ameomba tauba, maana yake amemwomba Mwenyezi Mungu msamaha na maghfira, Mwenyezi Mungu amsamehe katika makosa aliyoyafanya.
Fanya. Naam.
Na kuna wakati makosa unayajua na wengine hauyajui.
Hauyajui
Na sisi mara nyingi makosa makubwa watu huyakumbuka, lakini makosa madogo watu huyasahau, na madogo madogo yanakaa yanakuwa mengi, mengi, yanakuwa mengi.
sana. Tunayasahau. Yanazidi, ndiyo.
Kwa hiyo tauba ni kurudi kilugha. Kisharia au kiistilah, kuna taarifu nyingi zinazokuja kuelezwa, lakini kuna moja hapa ningependa kuisoma.
Naam.
Sheikh Ansari anasema kwamba tauba ni arrujuu ila siratillahi almustaqim, kurudi katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanya nini, iliyonyooka, baada al-inhirafi anhu, baada ya mtu kuitoka njia ile.
Kuenda njia isiyo sahihi.
Kwa hiyo swala alikuwa aswali mtu, sasa ameamua kurudi kuswali, ameomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale aliyoyakosea kutoswali kwake, na akidhi sala za wenyewe na arudi kwenye njia sahihi.
Ndiyo.
Kwa anasema uongo, ameamua sasa hasemi uongo, sasa amerudi kwenye njia kama wanasiasa wetu inshallah, na mengi ambayo yako katika uwanja.
Awe mkweli. Naam. Naam.
Yeye ameieleza tauba hivi. Ulama wa akhlaq wameeleza kwamba tauba ni nini? Hiya tarkul maasi fil hal, ni kuacha maasi katika wakati tulionao. Ani sahihi, mimi ningetaka kutubia yale maasi ambayo nilikuwa nayafanya nifanye nini? Niache kwa wakati huu, nisiwe nafanya tauba na bado niko ndani ya maasi.
Niache. Ndiyo, ya maasi.
Kwa hiyo naacha maasi. Wal azmu ala al-ibtiad anha fil istiqbal, na kuweka azma ya kuepukana na kuwa mbali na yale madhambi katika muda utakaofuata.
Naam.
Sasa umeachana na baadaye mtu ameweka ahadi na azma kwamba mimi sitarudia madhambi yale niliyokuwa nimefanya, yale makosa niliyofanya sitayarudia.
Ndiyo. Naam.
Watadaruk ma sabaka min at-taqsir fi haqqi llah wa huquqi al-akharin, kuwahi yale yaliyomtoka, taksiri alizozifanya nyuma katika haki ya Mwenyezi Mungu na katika haki ya watu wengine. Kwa hiyo kama ni swala atakana akidhi swala, kama ni saum atakana saumu za wenyewe afanye nini?
Ndiyo.
Alipe, kwa sababu zile siku zote zipo na mtu anadaiwa.
Ndiyo.
Kama ni haki ya mtu atakana mtu afanye nini?
Airejeshe.
Arudishe haki ya mtu. Kwa hiyo hii wamejaribu kuieleza tauba kwa taarifu, yani kiistilah tauba ni nini?
Ndiyo.
Ulama wa akhlaq wamesema ni kuacha maasi katika wakati walionao, wakati mtu anataka kufanya tauba, na kuazimia kujiweka mbali na madhambi katika muda wa usoni utakaofuatia, na kutadarak yale yaliyoponyoka, taksiri alizozifanya katika haki ya Mungu, katika haki ya binadamu, hakikisha kwamba anayeweka sawa yale.
Utu. Naam. Naam.
Ya mwisho ambayo tutamaliza nayo kipindi ni nzuri hii, ni kutoka kwa Amirul Mu'minin.
Naam. Naam.
Anaeleza kwamba at-tauba ni kujuta bilqalbi. Kufanya nini?
Kujutia moyo wako.
Kujuta. Moyo ujute kwa yale yaliyofanyika.
Maasi aliyotenda. Naam.
Amezini, amesema uongo, ameiba, makosa tunayojua, ameacha swala, ameacha funga mwezi wa Ramadhani.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Ajute, moyo wake huo na majuto kwa yale makosa yaliyofanyika.
Mm. Ndiyo. Naam.
Hii inamfanya mtu sasa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo kujutia ni kwamba wewe umehisi kwamba umefanya kazi, umefanya kosa.
Mm. Mm. Kuna ile conscience ya kwamba mimi nimekosea mahali. Ndiyo.
Kwa hiyo mwanzo anasema Amirul Mu'minin, tauba ni kujuta kwa moyo, wastighfar bil lisan, na kufanya istighfar kwa kutumia nini?
Ulimi.
Ulimi, kwamba sasa unamuomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Akusamehe.
Kusamehe.
Baada ya kwamba moyo ushafanya, umejutia yale makosa yaliyofanyika, sasa atakana amuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa kufanya istighfar kwa ulimi wake.
Mm. Mm. Ndiyo.
Alete istighfar.
Naam.
Walqasdu ala an la yaud, na aeke nia na akusudie kutofanya nini?
Mm. Kutorudi maasi yale.
Kutorudi kwenye makosa aliyoyafanya.
Naam. Naam.
Hii ni yani ni nia ndogo ya Amirul Mu'minin, lakini imekusanya nafasi zote za kuizungumzia tauba.
Mm.
Kwa hiyo tauba, kama tulivyosema mwanzo, si kusema sio astaghfirullah peke yake, ni kwamba moyo kwanza
Unajutia lile kosa.
uhisi.
Ndiyo.
Hur bin Yazid Riyahi katika uwanja wa Karbala, baada ya kumzuia al-Imam al-Hussein, akamzuia Imam kwa sababu tarikhi inaeleza yeye ndio alimzuia Imam mpaka kumweka katika jangwa la Karbala kwa amri kutoka juu kwamba huyo utakapompata popote uhakikishe unamzuia mpaka umweke sehemu hakuna maji, hakuna mwangaza, hakuna nini, sehemu ambayo ina dhiki yani.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Wahangaike. Mm.
Akamfanyia yale yote Amirul Mu'minin. Lakini siku ya Ashura, baada ya akamfanyia yote al-Imam al-Hussein, nasema Amirul Mu'minin al-Imam Hussein alayhi salam.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Lakini siku ya Ashura yeye ndiyo kwanza kufanya nini? Kurudi kwa al-Imam.
Imam Hussein.
Kwa nini? Alikaa moyo wake ukaanza kujutia yale aliyoyafanya.
Kujuta. Mm.
Akaona yatakayotokea hapa ni makubwa sana, sio madogo tena.
Ndiyo.
Akaona ile hali iliyopo, dhiki walizonazo na uwanja sasa kilichobakia ni kuua tu.
Ndiyo.
Akawa na wasiwasi, moyo wake hautulii. Mpaka wenzake wakawa wanamuuliza, tunakujua wewe ni shujaa na ni mpambanaji, kwa nini hauko sawa leo?
Mm. Ndiyo.
Na wakati sisi ni wengi na tuna kila kitu, walioko mbele yetu ni watu wachache sana.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ni kazi ndogo, tutaingia tuwaue, yaisha.
Kweli. Naam.
Kwa nini wewe moyo wako hauko sawa?
Ndiyo.
Akasema, mimi hata si tatizo la mapigano, mimi saa hii nauchaguza moyo wangu baina nini ya pepo na moto. Si mambo ya kuua tu, ni mambo ya kwamba natija baada ya kuua ni gani?
Mm. Mm. Ndiyo.
Nitamuua mjukuu wa Mtume, nitamuua.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu ambao wako katika haki, ambao sisi hatuko katika haki. Kwa hiyo haya yote akawa anayaangalia, akaona siwezi tena mimi kuwa upande huu.
Ndiyo.
Kwa hiyo roho yake ikawa inachomeka kwa ndani, anajuta kwa nini yeye ndiye alikuwa akawazuia pale.
Naam. Ndiyo.
Na hata alipoenda kwa Al-Imam al-Hussein, baada ya kupiga farasi yake kwenda kwa Al-Imam al-Hussein, jambo la kwanza alimuuliza Imam, je, kuna msamaha kwa mtu kama mimi ambaye mimi ndio nimewafanya nyinyi leo, nimewazuia yote balaa mnazozipata hapa, mimi nahusika kwa sababu mimi ndio niliwazuia na jeshi lako na jeshi langu nikawazuia nikaweka hapa.
Ndiyo. Nimewazuia. Mm. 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 Ndiyo.
Sasa mtu kama mimi katika hali hii ambayo mimi nimewafanya mpaka leo hapa, tuna hakika kwamba mtauliwa. Je, nikirudi kuna msamaha? Mwenyezi Mungu anaweza nisamehe kwa hili kubwa nililofanya?
Naam. Ndiyo.
Ama Ali Imam Hussein alayhi salam akamuonyesha kwamba nafasi ya tauba ipo kama ataona aliyoyafanya nyuma yalikuwa si nini, si sahihi, na amejutia na amerudi.
Mm. Mm. Sio sahihi. Ndiyo. Mm.
Na Hur bin Yazid Riyahi akapigana katika upande wa nani, wa Imam Hussein, na mpaka leo wanaenda Karbala.
Mm. Wa Imam Hussein.
Hur bin Yazid Riyahi hajazikwa pale kwa Imam Hussein, yeye kaburi yake iko nje kidogo, sababu watu wake walimchukua kwenda kumzika tofauti na mashahidi wengine.
Mm. Mm. Naam.
Lakini pamoja na hiyo, wanaoenda ziara wote wanakusudia kwenda kumzuru nani?
Mm. Huru.
Hur bin Yazid Riyahi.
Mm. Ni kama wanasema endapo hata atakuwa yuko mbali zaidi ama familia yake imchukua, lakini sisi tunamfahamu katika mioyo yetu.
Imam Hussein ndio amembakisha. Kwa lugha nyingine, tauba yake Imemfanya mpaka leo na yeye ako katika grupu ile ya watu wema ambao wanatembelewa mara kwa mara.
Mm. Ndiyo. Mashallah.
Lakini Yazid hata kaburi yake hatujui iko wapi, na hao wengine wenzake wote aliokuwa nao.
Hawajulikani.
Kwa hiyo kwa ufupi haya maneno ya Amirul Mu'minin ni mazuri sana kuielewa tauba kwa kifupi zaidi, yani, lakini kiufupi kwa maneno, lakini kwa upana inaweza ikaelezwa zaidi.
Naam.
Na nadhani mfano wa Hur ni mzuri sana kwa watazamaji wetu kufuatilia katika masala ya tauba.
Ndiyo. Shukran sana Sheikh. Nashukuru kwa uwepo wako kwanza kipindi kilipoanza hadi tunamaliza. Ni furaha zaidi kuwa na wewe, angalau tumeweza kujua kiufupi kuhusiana na tauba. Na naamini inshallah tutapokuwa na wewe katika vipindi vilivyokuwa tutaangalia pia tauba katika sehemu tofauti tofauti. Ni upi labda ameruhusiwa kufanya tauba kukubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni upi naye akiwa hivi na hivi haitokubalika.
Inshallah.
Shukran sana Sheikh. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Juma Shughuli umefahamu mengi na mengi zaidi. Mimi binafsi nimeweza kufaidika, na unaambiwa ya kwamba ukifuatilia historia ya Hur kama sijakosesha.
Hur bin Yazid Riyah.
Ukifuatilia historia ya Hur bin Yazid utaweza kufahamu zaidi kuhusiana na yeye na jinsi toba yake hadi nyakati za leo tunapohuzunikia kifo cha Imam Hussein na wengine, basi tunaweza kumkumbuka na yeye. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.